Haikuwa rahisi kwa ndugu jamaa na marafiki kuipokea taarifa ya kifo cha Elizabeth Fabiano kwa sababu ya mvua ambayo kimsingi ilikuwa ni neema.
Tukasikia bati likaanza kugonga matonye kwa nguvu, mpa mpa mpa, yalivyo isha ya tatu, kumbe ilikuwa imebomoka ukuta ukabomoka, likamdondokea huku, likamvunja kila kitu.
Kwa hiyo ile maiti ilikuwa kwenye kile chumba, imekuja hiki chumba kingine kilichokuwa kinataka kipige tena bomu asubuhi.
Mkoani Mtwara katika kijiji cha Kivava, wananchi takriban 1400 wanaoishi katika ghala la kuhifadhi chakula wameiangukia serikali wakiomba msaada wa chakula baada ya mashamba na nyumba zao kujaa maji huku mifugo ikisombwa na maji.
Kwa sababu chakula ni uhai wa binadamu. Ni sawasawa na yale tuliyotoa kule watu binadamu kuwapeleka huku kwa ajili ya kuwahuisha uhai wao. Na leo hivi tunapokosekanika kupata chakula tunapata vikombe vitatu. Kama ni vikombe vitatu toka tumepata majuzi mpaka leo hivi nahisi kwamba bado hawajapata lolote.
Niliguswa kwamba na mimi nije niwaletee kidogo nilichojaliwa. Kwa hiyo nimewaletea mchele kilo 500, nimeleta sukari kilo 460, nimeleta ngano kilo 456 na nimeleta tende boksi 19. Kwa hiyo niwaombe Watanzania, Wanamtwara wenye uwezo japo kidogo kidogo changu mimi cha mwingine na mwingine kitaweza kuwafikisha mbali.
Yale mashamba ni ya vijiji, sio kijiji kimoja. Yaani tuna vijiji jumla pale vitano ambavyo vilikuwa vinalima kwenye lile bonde ambalo lilijaa maji. Kwa hiyo kwa upande wa chakula tunaendelea kukihitaji kingi. Na sasa hivi sisi tumekubaliana kama serikali, kwa sababu hatutaweza kuendelea kukusanya vyakula muda wote. Tunapata misaada ndio, lakini hatutaweza kuwahudumia hao watu muda wote. Tutaenda kugawa mbegu kwa ajili ya kuanza wao waanze kulima mazao yale ambayo yanaweza yakakua yakavunwa kwa muda usiozidi miezi 2.
Mkoani Kagera nako hali si shwari kama ilivyo Mtwara na Katavi.
Kumetokea upepo mkali ambao umezua nyumba kama 30 hivi.
Hapo nilipoamka nikaamsha watoto nikasema, jamani tuamke. Wakaamka. Walivyoamka tukakimbia, ndo nikuja kukimbia nikalala kwa majirani. Kuja kuamka asubuhi nikakuta nyumba tu imeshatoka yote.
Paa mbili zimeezuriwa na upepo. Uharibifu uliotokea ni mabati yameharibika pamoja na kenches zote zimeharibika.
Kwa hiyo tumekagua madhara yale yaliyotokea, uharibifu uliotokea tumeuangalia, lakini tunaenda kuangalia pia tunawasaidiaje wananchi kwa sasa katika eneo hili. Lakini pia tumepata taarifa hii ambayo wavuvi wenzao wawili, walikuwa watatu jumla, wako wanavua kule ziwani, upepo mkali ukawakumba kule, ikaja boti nyingine, mtumbwi mwingine ukamwokoa mmoja wapo, wale wawili hawakuweza kuokolewa. Tunaenda kukutana na yule aliyeokolewa ili atueleze vizuri pia wenzao hawa ambao wamepotea kule ndani, tuweze kutoa taarifa kamili pia.
Mkoani Pwani, miundombinu ya barabara haikuachwa salama. Kwa sasa ujenzi wa kipande cha barabara ya Chalinze Segera eneo la Kimange iliyokatika kutokana na mvua unaendelea.
Mpaka jana jioni hatari ya tuta kumomonyoka ilikuwa imekwisha kabisa. Hivi sasa tunachofanya ni kuja sasa kwenye vipimo vya kihandisi vya kupata barabara yenye upana kama ilivyo hii sasa, ambayo ina upana wa mita 8.3 hii ilivyo sasa, na njia zake yenyewe ina upana wa mita 3.15, iko tofauti kidogo. Kwa leo hii tunategemea kukamilisha vipimo vyote vya kihandisi, na tutakachokuwa kimebaki itakuwa ni kuacha huu mchanganyiko wa zege na mawe uwepo kwa muda wa takriban siku 7 ili zege hili likomae na kupitia viwango sasa vya kuweza kubeba mzigo wa magari atakayokuwa yanapita maeneo haya.
Lakini tuzingatie maelekezo ya wenzetu wa jeshi la polisi walio hapa, kwa sababu upande unaotumika ni upande mmoja, na kwa maana hiyo magari yanapita kwa taratibu, na lazima hapa kutakuwa kuna wingi wa magari kwa kipindi hiki kifupi.
Mamlaka ya hali ya hewa inasema mvua hizo za masika zitaendelea kunyesha, huku wanaoishi katika maeneo hatarishi wakitakiwa kuchukua tahadhari.
Na tunatarajia pia vipindi vya mvua katika kipindi cha mwezi wa 4 mwaka huu 2023 viweze kuendelea hususan katika maeneo ya ukanda wa pwani ya kaskazini au ukanda wa pwani kwa ujumla. Tumeona kwamba tunatarajia ongezeko la mvua katika maeneo haya ambapo tumeweza kushuhudia vipindi vya mvua kubwa vikiendelea kujitokeza katika maeneo haya. Sasa uwepo wa vipindi vya mvua kubwa vinavyotarajiwa kuendelea katika maeneo haya vinaweza vikaleta athari Hasi ambazo tumeweza kuzizungumzia katika kipindi hiki.
Azam TV, burudani kwa wote.